Mtazamaji wa Times Majira, ni tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 ambapo Times Majira leo imefika katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo ni moja ya eneo ambalo huwa linaathirika sana zinapotokea mvua katika jiji la Dar es Salaam. Ni eneo ambalo kuna mto lakini pia kuna barabara ambayo inatumika, barabara ya mwendokasi na barabara ya magari ya kawaida. Mpaka sasa hivi, mpenzi mtazamaji wa Times Majira, kama unavyoweza kuona, takribani siku tatu zimepita, barabara hii bado imefungwa kwa magari ya abiria, lakini magari ya mwendo kasi bado yanaendelea kufanya kazi na bodaboda peke yake ndio ambao wameruhusiwa kufanya kazi kutokana na hali ya barabara kama jinsi unavyoweza kuiona, mtazamaji wa Times Majira. Lakini pia hatuishii hapo, tutakwenda kuwauliza watumizi wa barabara hii hao ambao wameruhusiwa wanatuambia nini kutokana na pamoja kwamba wameruhusiwa, lakini hali ya barabara iko vipi? Unaweza ukazungumzia vipi hali hii, yani labda kwamba hali kwa leo ikoje ukilinganisha na jana?
Hali kwa kweli, hali ya leo na jana ni da imekuwa mtihani mkubwa. Leo ndo zaidi yani.
Kwa sababu gani labda?
Kwa sababu tu mazingira ya nini mto wapo.
Lakini leo mvua haijanyesha.
Leo mvua haijanyesha kwa sababu maji yale ya jana ndio yamesababisha kuwa hadhiri hivi.
Pembeni hapa naona excavator ambayo inaendelea kufanya marekebisho ama usafishaji wa barabara hii. Hali inaendeleaje wewe ukitizama tangu jana mpaka leo?
Hali kwa kweli inaendelea vizuri tu. Tunashukuru sisi kwa bodaboda, tunashukuru tumeendelea vizuri na tumepata hela. Tunashukuru sana.
Wateja unawapata
Wateja tunapata
kutoka Magomeni mpaka hapa Faya kiasi gani?
kutoka Magomeni mpaka Faya kwa sasa hivi kwa muda huu shilingi 3,000. Kwa asubuhi sana ilikuwa 5,000.
Magomeni mpaka Faya shilingi 5,000.
Magomeni mpaka Faya 5,000. Mtu mmoja.
Ukibeba watu wawili shilingi 10,000.
Wawili 10,000.
Wewe ulikuwa unasemaje kuhusiana na hii hali?
Mimi nilikuwa nasema sawa swala lirekebishwe kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wanapata shida, sababu mtu anatoka na nyumbani na hela ndogo, akifika hapa anakuta hadhara kama hivi. Mtu mwingine anafanya kazi maofisini humo, akichelewa anafukuzwa kazi, anakosa kazi kwa uzembe wa huo.
Mtu akija anakuambia na shilingi 2,000 unaweza ukamsaidia?
Mimi siwezi kumsaidia, kufa kufaana. Kufa kufaana.
Kiukweli hali sio nzuri. Kwa sababu hata sasa hivi nimetokea Mbezi, lakini nimetoka saa 4 asubuhi. Sasa hizi saa 8 naenda na sijafanikiwa kufika bado Kariakoo.
Umetoka Mbezi umeunga magari kwa namna gani?
Nimepanda mwendo kasi, lakini kumekuwa na foleni kubwa kutokana na matope na huku mjini njia imebana. Kwa hiyo hata kule tu kama tunapata usafiri, lakini jinsi ya kuvushwa kuja huku mjini inakuwa ni ngumu kulingana na foleni.
Unawaambia nini ambao wahusika, labda mamlaka, unasema kitu gani wewe kama Mtanzania?
Kama mimi Mtanzania niseme kwamba hali yetu ni mbaya. Kwa ukiangalia hususan sisi wananchi wenye kipato cha chini, hali ni mbaya kutokana na nini? Tuna huduma nyingi tunafuata huku, mahitaji mengi, biashara nyingi tunatoa mjini Kariakoo. Kwa hiyo kunapokuwa na jamu ya muda mrefu inakuwa ina usumbufu. Wazazi wengi wanapoteza muda, hawapati muda wa kupumzika na familia. Mtu kama mtoa huduma katika jamii anapoteza muda mwingi. Kwa hiyo wangetufanyia mpango, yani vitu vingine vyote ni hisi vingesitishwa. Kuna vitu vya kufanya kwa haraka, lakini pia vingesitishwa. Wangeangalia hili tatizo la maji kujaa katika eneo la Jangwani, kwa sababu kuna vitu vingi, asilimia nyingi ya kipato cha Dar es Salaam kinatokea katika maeneo ya biashara Kariakoo. Kwa hiyo yani ni hilo tu wangetusaidia, yani kuna vitu kwanza wangevistopisha, waturahisishie hii adha ya. Mimi nilishawahi kutoka hapa Kariakoo kufika mpaka Mbezi nikatumia nauli 20,000. Mvua ya kwanza kabisa kabla ya wiki hizi mbili. Kwa hebu angalia movement ya na umuhimu wa barabara tunayoitumia, wangetusaidia kwa haraka zaidi.
Mtazamaji wa Times Majira, tuko kwenye eneo la Jangwani bado. Hii ni moja ya athari ambayo imeathirika katika eneo hili la Jangwani, ya takataka ambazo zimejitokeza baada ya maji kujaa kwenye eneo hili. Kama unavyoweza kuziona mpenzi mtazamaji wa Times Majira, takataka ambazo zilikuwa zimejaa tayari juu kabisa ya barabara zimeshuka kwa sababu tu ya maji kidogo, kina cha maji kimepungua, basi takataka hizi zimeshuka. Lakini kuondoka kwa takataka hizi ina maana ni mpaka maji haya yaweze kupungua kabisa kwenye eneo hili la Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni moja ya athari pia ya mvua hizi ambazo zimenyesha katika siku mbili tatu zilizopita.
Kama nilivyokujuza mtazamaji wa Times Majira kwamba ni waendao kwa miguu wanaweza wakatumia eneo hili, lakini pia bodaboda na magari ya mwendo kasi, lakini pia na magari ya serikali. Kama tunavyoweza kumuona msukuma mkokoteni anapoendelea kuhangaika na mkokoteni wake kwa sababu umenasa kwenye tope ambalo limesababishwa na mvua hizi zilizonyesha katika eneo hili la Jangwani jijini Dar es Salaam. Namuona muendesha mkokoteni anahangaika kweli kweli kuhakikisha kwamba mkokoteni wake unasogea ama unatoka kwenye eneo hile, lakini bado hajaweza kufanikiwa. Taratibu kabisa anaonekana kwamba tayari amefanikiwa kuondoa mkokoteni wake kwenye tope lile ambalo mkokoteni ulikuwa umezama.
Barabara mimi inanisikitisha sana, maana tunapata usumbufu kweli kutoka kufuata bidhaa mjini, kama hivi tunatembea na mguu.
Lakini hali ikoje kwa sasa?
Hali iko vizuri kidogo, lakini barabara hii ndio usumbufu mkubwa.
Tangu juzi na jana na leo hali kidogo inakuwa iko salama ama inaelekea kupunguka ukiangalia.
Hali kidogo inaendelea vizuri kama mvua zitakata.
Kinachonisikitisha mimi bwana, barabara yetu hii inakuwa maji kila siku yanajaa hapa, kwa hiyo watu tunapata tabu, magari, pikipiki na sisi binadamu. Hadi maji yanasomba watu, yanawaua kabisa.
Lakini hali ikoje tangu jana na leo? Unaona kidogo leo magari yameruhusiwa.
Leo kidogo kidogo jua linawaka, lakini bado hapa mchanga umejaa sana kwenye barabara hii ya Jangwani kuelekea Mbezi Kimara huko.
Mtazamaji wa Times Majira, kama unavyoweza kuona bodaboda wanapishana kwenye eneo hili. Ni kwa namna gani barabara ina ufinyu basi ya wao bodaboda kupita, barabara zinapishana, lakini pia pembezoni mwa barabara hii kuna skaveta ambayo inajitahidi ama ndio inaendelea kusafisha eneo hili la Jangwani kuhakikisha kwamba eneo hili linakaa sawa kwa ajili ya matumizi kwa mara nyingine. Tunaendelea kuwatazama wanaotumia barabara hii, lakini pia watumiaji wa barabara hii wanaelezea nini kuhusiana na hii hali. Kutoka jana mpaka leo bado magari hajaruhusiwa mpaka hivi ninavyoweza kuongea na wewe, zaidi ya mwendo kasi na bodaboda peke yake na waendao kwa miguu, pamoja na kwamba bado njia ya waenda kwa miguu si nzuri sana kwa kupita, ukipita ni lazima utachafuka. Kama mtumizi wa barabara hii, wewe unazungumziaje hali hii toka juzi, jana na leo?
Hali inaendelea vizuri kwa sababu maji yalikuwa mengi sana hapa na tunajitahidi kutoatoa hapa, na barabara ishaanza kufunguka na magari yanapita kama unavyoona.
Lakini bado magari haya ya daladala bado hajaanza kutumia barabara hii. Tunaona kwamba ni mwendo kasi peke yake na bodaboda ndio yanatumika barabara hii kwa sasa hivi.
Hapa nafikiri muda si mrefu na daladala nyingine zitapita na bodaboda zitapita vizuri.
Pembezoni naona kuna excavator ambazo zinaendelea kusafisha eneo hili. Labda unaweza ukazungumziaje kwamba tangu kuwepo kwa hiyo excavator mpaka sasa hali ikoje?
Na hali sio mbaya sana, ila mashine kidogo tumeipumzisha kwa sababu ilipata moto kidogo.
Kwa hiyo wewe ni moja unayetumia excavator kusafisha eneo hili, si ndivyo? Inaweza kuchukua muda gani labda mpaka barabara ikawa safi kabisa, ikawa vizuri kwa ajili ya matumizi?
Nafikiri kama masaa matatu manne.
Kwa hiyo kuanzia kesho ama jioni ya leo inawezekana kabisa barabara ikawa safi na watu wakaweza kutumia kama kawaida.
Ndio.
Mtazamaji wa Times Majira, tumetoka kuwasikiliza ama kuwatazama baadhi ya watumiaji wa barabara hii kama ulivyowaona kwamba baadhi ya magari yameruhusiwa, ni magari ya serikali, lakini pia ni magari ya mwendokasi na bodaboda ndio watumizi wakuu wa eneo hili. Lakini pia hali ya barabara inavyoonekana kwa leo, wanasema watumiaji kwamba hali kidogo ni shwari kulinganisha na jana na juzi, kwa sababu ya tayari barabara imeanza kutumika kwa baadhi ya magari. Magari ya daladala bado, ila kwa wanaosafisha eneo hili wamehakikisha kwamba baada ya masaa kadhaa kutoka sasa barabara hii itakuwa shwari kabisa kwa ajili ya matumizi. Lakini pia kama unavyoona bodaboda ziko bize kwa ajili ya kutoa huduma. Inasemekana kwamba bodaboda kutoka Magomeni mpaka Faya kwa mtu mmoja tu kwa jana na leo asubuhi ilikuwa ni shilingi 5,000 kwa kichwa kimoja, lakini mchana huu ni shilingi 3,000 kwa mtu mmoja kutoka eneo la Magomeni mpaka Faya. Kupitishwa tu kwenye eneo hili ni kwa namna gani basi ilivyokuwa kuna adha. Sasa hivi Kidogo bei imepungua kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 3,000. Ni TimesMajira TV katika eneo hili la Jangwani jijini Dar es Salaam. Angela Mazula nyuma ya kamera, Prosper Rwetayuga.